Ni Aprili 25 mwaka 2023, popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Taarifa ikufikie ni kwamba baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF siku ya jana kutangaza kikosi bora cha wiki, ambapo timu ya hapa nyumbani Simba Sports Club ikifanikiwa kupenyeza wachezaji wawili katika lineup ile, ambapo aliingia Henock Inonga Baka pamoja na Jean Otho Baleke kutokana na upachikaji wa mabao aliyofunga hivi karibuni katika mechi kubwa ikiwemo mechi ya Raja Casablanca kule nchini Morocco na mechi dhidi ya Wydad hapa nyumbani Dar es Salaam. Shirikisho hilo limetaja historia mpya ambayo timu mbalimbali barani Afrika kupitia vinara wake wa magoli zimeweza kuandika, ambapo timu ya Simba pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ndizo zimeweza kuvunja rekodi kwa ukubwa wa aina yake. Nikusihi basi tukae hapa ili tuendelee kufahamishana taarifa mwanzo hadi mwisho. Wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, karibu sana, bonyeza neno subscribe kisha turn on alama ya kengele iliyoandikwa all ili upate taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu pindi tu tunapokuwekea video zetu hapa. Taarifa ni juu ya vinara wa upachikaji wa mabao barani Afrika, ambapo timu ya Simba imetoa watu wawili ambao wametengeneza historia kweli kweli na wamekiandika ipasavyo, ambapo tunaona katika orodha hiyo inaongozwa na Peter Shalulile wa Afrika Kusini anayecheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ikifuatiwa na Hamza Kaba anayecheza katika klabu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Tutakumbuka hapa nyumbani pia aliweza kutujeruhi kwa aina yake, lakini anashikilia nambari 3 yupo Clatous Chota Chama kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akiwa na magoli 4 katika ligi, katika klabu ya bingwa barani Afrika na akiwa na asisti moja. Tutakumbuka magoli yake aliyapata katika mchezo wa Horoya hapa nyumbani wakati Simba ikiwachapa Horoya goli 7-0, yeye alifunga magoli 3 na akitoa na asisti moja. Mwingine anayeshikilia magoli 4 peke yake ni Makabi Lilepo, huyu ni Mkongo anayetumikia katika klabu ya Al Hilal ambayo ilishindwa kufuzu ama kupenya katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Mohamed Karaba huyu anacheza katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri, yeye akiwa na magoli yake 4. Lakini mwingine ni Jean Otho Baleke, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitokea kule nchini Kongo, lakini mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika amefanikiwa kuandika magoli 4, ambapo juzi katika mchezo wa Wydad aliingiza goli moja, lakini Simba wakati akipoteza katika mchezo kule nchini Morocco kwa jumla ya bao 3-1, yeye ndo alifunga lile goli moja la kufutia machozi. Magoli mengine mawili aliyafunga katika ile piga ni kupiga, ambapo Horoya Athletics walikutana nacho cha ukweli. Wa mwisho ni Carlos Mailula, huyu ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini ambaye yeye pia ana magoli yake 4. Kwa hiyo kwa takwimu ukiangalia timu pekee ambazo zimefanikiwa kupenyeza wachezaji wawili katika hii orodha ya vinara wa upachikaji wa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, utaona ni pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambapo yupo Peter Shalulile mwenye magoli 5 pamoja na huyu Carlos Mailula ambaye yeye ana magoli 4. Lakini Simba nayo wamepenyeza mchezaji mmoja ambaye amechangia upatikanaji wa mabao 5 ambaye si mwingine ni mwamba kutoka Lusaka Clatous Chota Chama akiwa na magoli yake 4 na asisti moja, akifuatiwa na huyu Jini ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili na amekuwa na makali baada ya ligi ya Tanzania kumkubali, na hatimaye tunaona kabisa hata Moses Phiri imekuwa ni ngumu sana kupata namba mbele yake kwa sasa, kwa sababu ameshaandika magoli 4 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ana magoli takriban 7. Tutakumbuka amefunga assist katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, amemtandika EF kule mkoani Mbeya jumla ya goli 2-0 katika ile kampeni. Amefunga katika mchezo wa Dodoma Jiji ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kuingia, lakini pia katika michezo ya Azam Sports Federation Cup Katika hat-trick aliyopigwa Ihefu, yeye ndio aliandika magoli matatu. Kwa hiyo ni takwimu tu kwa ufupi ambazo nimekuletea juu ya vinara hawa wa upachikaji wa mabao barani Afrika, ambapo Simba imefanikiwa kupenyeza wachezaji watatu. Nikusihi basi tuendelee kukaa hapa ili tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Cha ufupi tu niandikie maoni yako hapo chini. Je, kama Simba ikifanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ambapo siku ya tarehe 28 wako dimbani katika uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco, unaona idadi hii ya magoli ikiendelea kuongezeka kwa Jean Otho Baleke pamoja na mwenzake Clatous Chota Chama?